Siku ya juzi niliweza kumuuliza rafiki yangu ndugu yake Posh kuhusiana na haya ambayo yanazungumzwa mitandaoni, yanaendelea na yanaendelea kuzagaa kuhusiana na kuachana kwa Posh na Harmonize. Nikaamua kumuuliza rafiki yangu, bwana, hichi ambacho kinazungumzwa mitandaoni kina ukweli wowote ya kwamba dada yako na Harmonize wameachana? Nilithibitishiwa ya kwamba kinachozungumzwa ni kweli, ya kwamba Harmonize na Posh wameachana, na sasa hivi Posh hataki kabisa habari za kusikia kuhusiana na Harmonize na hataki kabisa kusikia chochote kuhusiana mahusiano ya kimapenzi kati ya watu wao wawili, yani Harmonize na Posh Queen. Na hichi kinaeleza ya kwamba nilivyo zaidi kudodosa dodosa ndani kuchimba kwa mdogo wake Posh Queen, akaniambia tatizo kubwa ni Harmonize, ya kwamba Posh alichoshwa na tabia za Harmonize, na ndio kitu ambacho kilisababisha Posh kuona ya kwamba hapa hapo kwa sasa hivi panatosha, hawezi tena kuendelea na Konde Boy Harmonize. Kwa hiyo ukweli watu wajue ya kwamba sasa hivi mahusiano ya Harmonize na Posh Queen yamekwisha, na mimi nimeambiwa kabisa na mtu wa ndani wa familia ya Harmonize ambaye ni mdogo wake Posh, ambaye mimi ni rafiki yangu mkubwa mno, tunashare vitu vingi, mambo yangu anayafahamu mengi na mimi mambo yake mengi pia anayafahamu. Kwa hiyo ukweli watu wajue ya kwamba Harmonize na Posh wameachana na sio kiki na sio trend yoyote ambazo labda za wasanii zimezoeleka.
Na kwa kupitia kauli yako inamaanisha kwamba Posh Queen ndo alimwacha Harmonize, lakini sio Harmonize alimwacha Posh.
Mimi nimeambiwa hivyo ya kwamba Posh Queen ndiyo amemwacha Harmonize, na kubwa zaidi ambayo nimeambiwa ni tabia chafu za Harmonize. Tabia chafu za Konde Boy ndio ambazo zimemchosha Posh. Moja kati ya tabia ambayo nimepelezewa ni kwamba kuwa na mahusiano na wanawake wengi. Yaani ni mtu ambaye hariziki na mwanamke mmoja. Ukumbuke juzi pia nilizungumza ya kwamba Harmonize ana tabia hizo za kutokulizika. Yaani yuko kwenye mahusiano na huyu, lakini akienda kwenye mambo yake, kwenye show zake au kwenye matukio yake mengine, anataka kuchepuka. Sasa ndugu yake Posh mimi amenithibitishia ya kwamba Harmonize kilichomfanya aachane na Posh Queen ni tabia hiyo ya kutokuridhika.
Naam, kwa kutokulizika. Tumeona Instagram kukiwa kuna vita kubwa sana ikiwepo Hexi wa Harmonize Kajala akimtupia kijembe kwamba unamiliki mali nyingi lakini amani ya moyo hauna. Tukaona pia Posh anasema kwamba mtu asiyojua thamani basi mwache akae hivyo hivyo, ulimwengu utamfunza. Kumekuwa kuna vita hii katika hizi Insta story ambazo maneno hayo wameshare wanawake hawa. Unafikiri ni shida gani ambayo Harmonize anayo kubwa sana?
Kwanza lazima katika hizo kauli mbili, Kajala alisema kwamba unamiliki mali nyingi lakini amani hauna. Posh akaja akasema asiyejua thamani
Asiyojua thamani ya mtu basi unamwacha ulimwengu mfundishe.
unamwacha aende. Kwanza nianzie kwa Posh ambacho ndo kinaendelea sasa hivi, afu nije kumalizana na ile kauli ya Kajala ili ujue kwamba Harmonize ni mchafu, ana tabia chafu, na wanawake wengi ambao wanaondoka kwa Harmonize hawatamani tena kurudi. Sara alienda moja kwa moja na sasa hivi Sara huwezi kumwambia chochote akakuelewa kuhusu Harmonize. Jacqueline Wolper alienda moja kwa moja, sasa hivi ana mahusiano yake anaenjoy, hakutamani chochote kuhusiana na Harmonize sasa hivi. Brianna yule ndo hatamani kabisa na amewachukia. So akamchukia Harmonize, katuchukia hata sisi wa Tanzania tuna tabia mbovu, kwa sababu alimpa moyo Harmonize ambaye alimuamini, lakini mambo yakawa shagarabagara. Sasa tukija pale kwa Posh Queen kwamba asiyejua thamani yako unamwacha aende, ni kwamba Posh alimpa thamani kubwa Harmonize, alikuwa amemweka ndani ya moyo wake. Mimi najua vitu vingi sana ndugu yangu, alimpa thamani kubwa. Ukumbuka kwamba Posh alikuwa ni mwanamke wa DJ wa Harmonize, DJ7, lakini alimsaliti DJ7, alikuwa mfanyakazi wa Harmonize, akamkubalia Harmonize. Ujue ni kwa namna gani ambavyo Posh alikuwa yuko tayari kajiweka rehani moyo wake na roho yake kumsaliti mwanaume wake ambaye alikuwa anampenda, ili mradi kwenda kuweka mahusiano na Harmonize. Alijua kabisa ya kwamba anakwenda kuwagombanisha marafiki wakubwa, anakwenda kugombanisha mtu ambaye kwa asilimia kubwa anamsimamia kwa asilimia kubwa kwenye kazi. Alijua kabisa anaenda kuharibu kazi ya DJ7 kwa Harmonize, lakini alikubali kumpokea Harmonize.
Hakujali vyote hivyo ya kwamba anaenda kutengeneza uadui na uhasama mkubwa kati ya watu hao wawili ambao ni marafiki na wanafanya kazi pamoja kama mtu na bosi wake.
Sasa umuone kama mwanamke ni ana tamaa.
Ni tamaa, lakini hiyo tamaa sawa, hatukatai. Unaweza kusema Posh alikuwa na tamaa, lakini hata Harmonize naye ni mkosefu, ana tamaa. Wewe haiwezekani mwanamke wa rafiki yako wa damu, rafiki yako ambaye anacheza pati kubwa kwenye mafanikio yako, kwenye show zote unazoziona za Harmonize ambazo zilikuwa zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, aliyekuwa anaandaa kila kitu Harmonize aimbe nyimbo gani, kutoka imbe nyimbo gani, yani nyimbo ambazo zitafanya mashabiki wapandishe mizuka shamra shamra mkubali Harmonize. Ni DJ7. Nakumbuka baada ya DJ7 kujiweka pembeni na Harmonize baada ya ile sakata la Posh Queen kutokea, Harmonize alikuwa na drop. Alikuwa hamna DJ ambaye alikuwa anaweza kufanya vile ambavyo kama alivyokuwa anaweza kufanya DJ7. Mara nyingi natoa mfano show zake ambazo alikuwa akizifanya hapa katikati hapa. Hata ile ya Mkapa siku ya Wananchi, DJ7 hayuko pale. Watu walikuwa wanaona kabisa Harmonize anaboronga kwa sababu alikuwa hamna mtu sahihi wa kumuongoza. Show zake za nje Harmonize alikuwa kipindi hapati show za nje analalamika. Anabaniwa. Diamond anambania, lakini sio alipata show nje lakini hakufanya vizuri kutokana kwa DJ, kulikuwa na DJ ambaye kwa hafanyi vile ambavyo DJ7 anafanya. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kitu kimoja, Harmonize ndio mkosefu mkubwa kwa sababu wadada hawa tunaelewa Harmonize ana visenti senti. DJ7 ni mfanyakazi wa Harmonize. Aliona akiwa na Harmonize maisha yake yatakuwa mazuri kama unavyojua wadada wa mjini. Kwa hiyo aliona akiwa na Harmonize ataweza kupata renji mbili kama alizopewa Kajala kipindi kile, atapata nyumba, atakuwa katoboa. Hadi kagombana na mtu wake ambaye alikuwa anampenda ambaye ni DJ7, lakini maisha yake atakuwa akayatengeneza. Kwa hiyo Harmonize ndio mwenye makosa kwa sababu alitumia kipato chake au fedha yake ili mradi kumragai mwanamke wa rafiki yake.
Kwa hiyo kudondoka kwa Harmonize, Posh Queen anachangia kwa kiasi kikubwa kimziki kwa
Mimi naweza kusema hivyo. Anachangia kwa sababu alimgombanisha na mtu ambaye alikuwa anacheza pati kubwa katika mziki wa Harmonize, DJ7. Hivi unajua DJ7 kamtoa wapi Harmonize? Kutokea Wasafi. Hivi fikiria DJ7 kipindi Harmonize anatoka Wasafi.
Ndio tupe sasa.
DJ7 akaambiwa, bwana wewe kama unaweza baki au uondoke. Lakini DJ7 alichagua kuondoka na Harmonize. Alikuwa na uwezo DJ7 kubakia Wasafi asiende Konde Gang. Unajua kwa kiasi gani kamheshimu Harmonize? Unajua kwa kiasi gani alikuwa anampenda mshikaji wake, rafiki yake Harmonize? Ma DJ wenzake wote walibakia Wasafi, wote walibakia Wasafi. Wote ma DJ wenzake walibakia Wasafi. Lakini yeye akasema ngoja niondoke. Unajua mtu alimthamini kiasi gani Konde Boy? Lakini Harmonize alichokuja kumlipa DJ7 ilikuwa ni maumivu na dharau kubwa na kumdharau kweli kweli, kumchukulia mwanamke wake.
Kwa hiyo nataka kusema kile kitu ambacho alichokisema Diamond kwamba Harmonize hana fadhila ni kama unathibitisha ni kweli na sahihi.
Sasa wewe kwa namna hiyo fadhila unaiona iko wapi? Wewe fadhila unaiona iko wapi?
Ndo nakuuliza. Kwa hiyo Diamond alikuwa yuko sahihi, yale maneno alikuwa anashambuliwa kwamba anamuonea gele yalikuwa si sahihi.
Unajua Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo. Mimi mara nyingi napendaga watu wanaonikosoa na wanaonitukana mitandaoni. Yaani napenda mno kwa sababu hao mimi hawaniumizi. Ila ukiona mtu anakutukana ujue limemuuma, linamchoma.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Kwa hiyo mimi mtu anayenisifia na anayenitukana nampa thamani kubwa mno yule ambaye ananitukana mtandaoni.
Ndio.
Sasa kila siku nasema jamani, huyu Harmonize ni msanii mzuri sana, lakini nje ya hapo, nyuma ya hapo, maisha yake ya kawaida ana tabia chafu. Ndio hizi Diamond alisema hafadhiliki.
Tabia hizo chafu bwana umezificha sana.
Diamond alimfadhili Konde Boy. Kimuona matokeo yake kimekuja kutokea nini? Kimekuja kutokea nini? Kwa DJ wake, kumchukulia mwanamke wa DJ wake.
Kamzunguka.
Kamzunguka. Ndugu yangu alitakiwa atafumbe macho basi. Harmonize msanii mkubwa atakiwa afanye hivi. Yaani kama hamuoni Posh kweli ni mwanamke mzuri, hatukatai. Shepu, muonekano mzuri, lakini alitakiwa afanye hivi. Kama hamuoni, kwa sababu wanawake wenye mionekano kama ya Posh Queen na zaidi ya Posh Tanzania hii wapo.
Toka alivyo.
Yaani sio lazima kutembea na mwanamke wa mfanyakazi wako. Kwa maana hiyo mpaka ukaamua kutembea, maana yake hakuna. Yaani Mpaka Harmonize kachukua uamuzi huo, kwa maana hiyo hakuna mwanamke ambaye ana uwezo kumfikia uzuri Posh Queen au shape ya Posh Queen. Harmonize tunaelewa anapenda makalio.
Naam, tu.
Kwa hiyo kwa akili yake kaona Tanzania hakuna mwanamke ambaye ana umbo kama la Posh Queen. Hivi ni kweli ukimwona Harmonize mzima, ustaa aliyokuwa nao, anakosa mwanamke ambaye ana uzuri kama Posh Queen? Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ile ni tamaa.
Na Mr. Ngovi tumeona alivyokuwepo Kajala, alikuwa anatoa hit song vizuri tu Harmonize, na alikuwa anapangiliwa vizuri licha ya maneno kusikika kwamba kuna baadhi alikuwa atoe huduma vizuri kwa wasanii wake, lakini toka haingie Posh Queen sijaona hit song yoyote kwa wanawake hao wawili ambao walikuwa wamefatana mahusiano na Harmonize.
Ngoja nikwambie, nikupe za ndani sasa. Pamoja ya kwamba Harmonize alikuwa na Posh, mradi kumkomoa Kajala na maex zake wengine. Yaani alikuwa anataka kama kuonyesha kwamba mimi naweza nikapata mtu mwenye figa nzuri na shape nzuri zaidi yenu nyinyi. Ukiangalia kweli shape ya Kajala na Posh Queen, Posh ana shape fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo anataka kuonyesha, lakini za ndani nikupe ni kwamba Harmonize mpaka leo hii, mpaka sasa hivi bado anateseka na Kajala. Na ndio maana hata akili yake kibiashara kutoa hit song haijawa nzuri, hajafanya vizuri kutokana na mawazo yake, bado anamuwaza Kajala. Huwezi kuwa kufanya kazi zako vizuri kaka kama utakuwa unawaza, kama utakuwa una stress za mapenzi kaka. Harmonize ana stress za mapenzi, bado anamkumbuka Kajala na bado anamtaka Kajala. Lakini Harmonize anaogopa kwa sababu alimwacha vibaya Kajala.
Na baada ya kushare ile Insta story yake kuandika Kajala kumtupia kijembe Harmonize, tumeona kesho yake akitoa muziki. Umeona Harmonize bwana akiwa analalamika kweli kweli. Hii inamaanisha nini? Ni kweli bado anamfikiria Kajala?
Kaka, ngoja nikwambie. Kwa mfano, hata Posh Queen angekuwa ni msanii wa muziki au wanawake ambao Harmonize kawaacha walikuwa na mengi ya kuyaimba. Tuseme Harmonize ni mwanamuziki, anaweza kamtenda yeye mwanamke, lakini analalamika yeye kateka, kaumizwa. Lakini ukweli ubakie hivyo ya kwamba Harmonize ni mchafu, anawaumiza yeye wanawake wengi, lakini baadaye anakuja analia yeye aone huruma yeye. Sasa hivi analialia, unajua analialia kwa nini? Anamchebacheba Kajala, anataka kurudiana na Kajala, anamchebacheba. Sasa kashamfanya vitu vibaya Posh Queen, kamfanya vitu vya ajabu ajabu, kwa vingine havifai hata kusema kwenye kamera, kamfanya vitu vya ajabu ajabu, hadi vitu vibaya vibaya, mtoto mshi.
Kwa hiyo anataka kuibuka kwa Kajala. Una hasira sana.
Yaani kusema kweli mimi nina uchungu.
Unaonekana kuachika kwa Posh umeumia sana.
Mimi nina uchungu kwa sababu
Una uchungu.
nina katika familia ile ya Poshi nina ukaribu na nina urafiki.
Au ulikuwa unamendea Posh?
Hapana, mimi nina urafiki na ukaribu na mdogo wake Poshi. Kwa hiyo tayari imeshakuwa part ya familia yangu. Umeona? Yaani ishakuwa part kwa sababu urafiki, kuna vitu vingi navisikia ambavyo vya kweli. Mimi sio simchukii Harmonize. Mimi simchukii Harmonize. Nampenda sana Harmonize. Mziki wake naupenda sana Harmonize. Anajua kuandika, anaimba vizuri. Lakini nje ya hapo ya mziki wake, mimi nikwambie ni shabiki namba 1 wa mziki wa Harmonize. Ila sio shabiki namba 1 wa matukio na matendo ya Harmonize. Matendo yake sio shabiki na si shabiki. Na nitakataa wazi hata yeye mwenyewe akiwepo hapa. Nitamwambia Harmonize, wewe ni msanii mzuri, lakini matendo yako, matukio yako yanakufelisha.
Unafikiri kwa nini Harmonize anashindwa kutulia na wasichana na hususani
Kaka, narudia pale pale. Konde Boy mshamba.
Shamba?
Konde Boy ni mshamba. Tena anataka kufanya atembelee engo ambazo alikuwa akizipitia Diamond zamani. Hivi umewahi kumuona Harmonize akili yake? Anataka kupita zile njia ambazo Diamond alikuwa anazifanya zamani.
Sasa si baba yake alomtoa, lakini
Lakini sasa kitu kinachokuja kutokea ni kwamba mambo yanakuwa tofauti. Mambo yanakuwa tofauti kwa sababu Diamond mwenzie anatumia akili kubwa sana. Harmonize anakurupuka. Hivi unanielewa? Diamond anatumia akili kubwa mno. Lakini Harmonize Anakurupuka. Yaani kila kitu yeye anaona kiki tu. Kila kitu anaona hapa, nikichukua mwanamke huyu nikiachana naye kiki nitatrend. Nikimchukua huyu nikiachana naye nitatrend. Harmonize hapendi kaka. Yaani wewe msichana unaingia kwenye mahusiano na Harmonize, mimi nakuonea huruma. Mimi nakuonea huruma. Harmonize hapendi. Harmonize chochote anachokifanya kuhusiana na maisha yake haya ya wanawake, yeye anakifanya kama njia ya yeye kwenda mbele kutoboa kimziki. Na ndio maana Harmonize sasa hivi anamkumbuka Kajala kwa sababu anaona kama Kajala ndio ilikuwa njia ya yeye kutoboa. Na kipindi yuko na Kajala kwa tunaona alitoa album zile zikaenda, Harmonize alikuwa anaenda. Sasa hivi anataka kurudia kwa sababu ameona nyota yake iko kule kwa Kajala. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba pamoja Diamond alikuwa anafanya kipindi hicho, tunaona kwa kina Penny, kwa kina Zari, kwa kina Tanasha, kwa kina Wema Sepetu, lakini Diamond Platnumz alikuwa anafanya kwa akili kubwa mno. Ulikuwa huoni kama sasa hivi haya. Harmonize, tofauti ya Harmonize na Diamond, Harmonize anaachwa na wanawake, wanawake wanamtangaza vibaya. Yaani Harmonize anaachwa leo na Posh na kina Kajala na kina nani, baada ya hapo wanawake wanakaa kwenye interview wanamzungumzia vibaya. Lakini ndugu yangu Diamond cha kumsikia kachana na ex wake, afu ex anaenda kumsalamia kwenye media. Yaani ujue kwamba yule jamaa pamoja anafanya hivyo vitu vyake, lakini wanawake wanamheshimu. Hao wanaoachana nao hao wanamheshimu. Hivi Diamond kwa mtu kama Zari, ilikuwa ni wa kuachana na Zari afu Zari akakaa kimya sasa hivi. Mtu ambaye amezaa naye. Au Tanasha Donna.
Ana za ndani. Anaenda kusalimia familia yake vizuri.
Anaenda kusalimia, anaenda South Africa anasalimia kwa sababu ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano ambayo alikuwa na attention, lakini alikuwa anamheshimu tofauti na Harmonize. Au Tanasha. Tanasha ambaye akaruhusu kumpa mtoto wake Nasibu akae na Diamond na Mama Dangote.
Kwa hiyo nataka kuniambia Harmonize ajui thamani ya mwanamke.
Au sikiza, bado sijakupa kitabu chote hapo. Wema Sepetu, mwanamke ambaye wengi wanajua mapenzi ya Wema Sepetu na Diamond yalikuwaje. Mwanamke ambaye alipendana vilivyo na Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto, lakini hutawahi kusikia hao wanawake wanamzungumzia vibaya Diamond. Na mpaka leo hii Wema Sepetu na Diamond wakikutana ni marafiki wakubwa mno, na Wema anamheshimu mno Diamond na Diamond anamheshimu mno Wema Sepetu. Hata huyo amesema Beto bado tunaona sasa hivi ama mambo hayako sawa, lakini Diamond akikutana na Hamisa Mobetto hivi ni mitandaoni tu. Akikutana na Hamisa Mobetto hivi usidhani kama Diamond hata acha kusalimiana na Hamisa wakacheka. Diamond kashapita huko, ushamba huo kashavuka. Makonde ndo ana shida. Na mimi mara nyingi nasema Harmonize ili akue, roho yake na mitazamo yake na matendo yake yabadilike. Anamuiga Diamond lakini yeye anakosea. Diamond yuko tofauti na yeye. Mimi nakwambia ni ngumu kumuona Harmonize sasa hivi akutana na Sara yule alikuwa mwanamke wake yule, arudi apige naye story.
Naam.
Yule Sara yule mzungu yule apige naye story.
Sababu wameachana vibaya.
Kaka ni maajabu kaka. Hao waliachana vibaya.
Na ni maadui wakubwa sana.
Yaani ni maadui.
Naam.
Sasa hivi hata inazungumzwa ya Kajala hiyo, ya Kajala, unajua Kajala mwenyewe pia sasa hivi anajifikiria. Yule mtu aliachana naye mara ya kwanza, mara ya pili, usikute kwamba Kajala anaweza akamchangamkia Harmonize kama ilivyokuwa zamani kipindi hicho, kwa sababu waliachana ni vibaya.
Analea mjukuu wake sasa.
Lakini Diamond na ex zake wote wakikutana sasa hivi ni washikaji. Wanasalimiana, wanacheka, ilikuwa huko kwa mahusiano lakini wanacheka. Lakini kwa ndugu yangu Harmonize anajichanganya. Ndio yale yale nikizungumza ushamba watu wanakuja kutukana. Wewe oh, sijui vikaenda vikaenda, wanatukana matusi mazito mazito pasipo kuangalia. Hao ni wasanii wetu. Lazima ukikosea tuwarekebishe.
Waambie.
Harmonize kashaamua maisha yake ya mziki, maisha yake ya mapenzi na mambo yake kuweka public, na sisi ndio mashabiki lazima tuzungumze.
Tumwambie ukweli.
Tumwambie ukweli. Mimi siwezi kuogopa kumzungumzia Harmonize kwenye media au kwenye media au mitandaoni. Siwezi kuogopa kumzungumzia Diamond au Alikiba mitandaoni eti naogopa, namuogopa nani? Na kati wao wenyewe wameamua maisha yao kuweka public, kila mtu aone. Kwa hiyo tutawazungumzia, wakiachana tutakuchana wewe tabia zako mbaya, bangi zinakupelekesha vibaya, wanawake sifa za kijinga zinakupeleka vibaya. Harmonize ajirekebishe, na kama kuna uwezekano ajifunze kwa Diamond, au Diamond amuite Harmonize amuelekeze, mdogo wangu unakosea. Sema tu naye alitoka vibaya kwa Diamond, sasa kama Diamond ataweza kumuita akamrekebisha.
Naam, kwa hiyo unatuma salamu kabisa kwamba Harmonize afanye kila namna aweze kubadilisha tabia yake.
Abadilishe tabia mbaya, huo ndio ukweli na ukweli usemwe.
Naam.
Hao ni wasanii wetu, hatuwachukii, tunawasema ili wabadilike. Mimi kaka nina uchungu. Nina uchungu sana napomuona Harmonize azidi kudrop.
Anazidi kudrop kimziki.
Badala ya kwenda mbele anashuka chini, kwa sababu mimi niliweka mategemeo makubwa kwa Harmonize kuliko kwa msanii yoyote Tanzania hii. Niliweka mategemeo makubwa kwa Harmonize, atakuja kuwa msanii mkubwa ndani ya Afrika kumzidi hata Diamond Platnumz.
Kwa ile kasi yake aloanza nayo alipotoka.
Ehe, kwa kasi yake ambayo alianza nayo.
Naam, naam.
Lakini cha kushangaza kule wengi, nadhani sio peke yangu, kule wengi ambao Watanzania tulimwekea matumaini kwamba Harmonize atafika, badala ya kwenda kule mbele anazidi kushuka chini.
Na kweli.
Sasa hivi alikuwa anazungumza juzi kati hapa, alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari kwamba vipi kuhusiana na ukaribu wako na Burna Boy sasa hivi, rafiki yako Burna Boy ukoje? Akazungumza kwa akasema, nikamsikia anakuambia kwamba Burna Boy sasa hivi kashakuwa tajiri, kwa hiyo hatuna mawasiliano ya vile kama zamani. Kaka, wasanii wakubwa hawa hasa hawa nje wa Tanzania, hata Diamond nadhani yuko hivyo, hawa wasanii wakubwa, hata Alikiba pia nadhani yuko hivyo. Wakishakuona wewe chenga, hawezi kuweka ukaribu na wewe. Kwa hiyo hata Burna Boy, tulia kwanza, hata Burna Boy ameshaona ya kwamba tatizo kubwa la Harmonize, ndio maana pia akamweka pembeni.
Naam, kwa hiyo ni
Kwa hiyo kubwa zaidi, ndugu yetu ajirekebishe. Sisi wa Tanzania tunatamani afike mbali zaidi, na mimi nasema hivi ili mradi kumuona siku moja Harmonize anakuwa msanii mkubwa zaidi ya Diamond na Alikiba, kwa sababu ana uwezo na vigezo vyote vya kuwa msanii mkubwa. Anajua kuimba, anajua kuimba tena live, anajua kuandika, vitu vyote anavyo, lakini abadilike ili afike mbali.
Bwana, mimi nilikuwa na Mr. Ngovi hapa, family friend wa Posh Queen, akitoa maneno mazito sana kuhusu Harmonize na kuhusu kuthibitisha kwa Posh Queen kuachana na Harmonize. Utaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kucomment na kulike. Facebook wanapatikana kama Ngovi TZ, lakini ukienda pale TikTok Battle TV, ukienda Instagram Battle TV utakuwa umetisha zaidi, ukipita katika peji zake na kutoa comment yake na kumshauri kitu ambacho alichokiongea. Kama umekikubali unaweza
Matusi mwiko, matusi mwiko.
uka
Ukweli kama umekuuma au huna cha kukomenti, pita zako.
bwana
Matusi staki hapa, kwa sababu nyie mnao mapenzi ya kupenda wasanii wenu mpaka wanafanya vitu vya ajabu vya vitendo vya kutudhalilisha taifa hapa, afu mnasifia sifia tu vitu vya ajabu. Matusi yenu hatutaki hapa. Kama limekuuma pita zako, acha kucomment. Hapa nataka watu ambao tutashirikiana kurekebisha tabia ya Harmonize, sio kutukana tukana tu ajabu ajabu. Mnakuwa kama mnakuwa mnamsupport na tabia zake za ajabu ajabu hizo hizo.
Bwana Mr. Ngovi.